Msinichanganye hapa Katavi. Siyasema mabango mpo. Nimesema wakina mama. Sasa kama wakina mama afu anyanyua bango na nichanganya hapo. Haya, wakina mama mpo? Shusha tu mabango, tunasalimiana kina mama. We baba unanyanyuaje bango wakati zamu ya kina mama? Mzee, shusha tu bango, mimi nimekuja kwa kazi hiyo. Wangapi wanasema anza kazi ndio kuleta sasa? Katavi oye! Samia oye! Hebu nione mikono ya Daktari Samia kwa kuniteua kwamba tunakushukuru mama kwa kutuletea Makonda. Mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu, mikono juu. Samia oye! Tunaomba polisi damu chafu wamalizwe. RPC njoo tupe damu chafu ndio wapi?
Mheshimiwa Mwenezi, nashukuru sana kunipa nafasi hii nielezee kuhusu damu chafu. Mheshimiwa, kipindi cha karibuni mwezi wa 9 kulitokea na damu chafu ambao watoto wadogo wadogo kwa Dar es Salaam wanaitwa panya road, ndio walikuwepo huku Katavi. Mpaka sasa hivi tumejitahidi kuwamaliza asilimia kama 90 hivi, lakini wale vijana mpaka sasa hivi wapo mahakamani, wengine wamefungwa na wengine wanaendelea na hizo kesi zake. Kwa hiyo mheshimiwa, tumejitahidi sana. Hapa karibuni wananchi walikuwa hawalali, ikifika saa 2 wanaingia majumbani, lakini sasa hivi mheshimiwa, wanatembea hapa mjini, ukipita unakuta wanatembea, sio kama ilivyokuwa kipindi hicho.
Kwanza mimi niwapongeze polisi kwa sababu tatizo ni lenu, sio lao. Nyinyi mnakaa nao. Unajua sisi tuliokuwa zamani, si nyinyi mliokuwa siku hizi. Si zamani ilikuwa mtoto wa mwenzako ni wako. Sasa hivi hata mama ukimwambia mwanao anafanya 1 2 3, unabadilika, unakuwa adui. Hawa watoto wako mtaani kwetu, hawa watoto ni wa watu tunaowafahamu, lakini hatuwataji, na matokeo yake wanabadilika kuwa mwiba kwenye mitaa yetu. Hasa polisi peke yao hawezi kuimaliza tatizo. Kwa hiyo sisi tukubali kwamba kuna mahala sisi tumezembea, si ndio? Kwa hiyo tukubaliane, polisi na wananchi kuwe na kitu hicho. Sasa ukipita mahala, mimi mtoto wangu amepotea, fulani amepotea, kumbe mtoto ameanza tabia ambazo na huku kunyesi na mapoli tumepita Tanganyika pale sipoli kubwa tu lile. Huwezi kujua watoto wengine wanachukuliwa wanaenda kule kufundishwa mambo ya ajabu. Kwa hiyo naombeni tusiwape mzigo polisi tu, na sisi tuna jukumu la tumeelewana ndugu zanguni? Haya, imeisha hiyo. RPC tunakushukuru.
Nashukuru mheshimiwa.
Mfanya biashara mzuri na mwekezaji mzuri lazima akague biashara yake, si ndio? Na namna pekee ya kukagua biashara sio kumuuliza yeye uliyemweka dukani, waulize wateja. Kwa hiyo nimekuja kuwauliza wateja wa Katavi, na hapa mtasema wapi mnalizika, wapi hamliziki. Na pale ambapo hamliziki, kazi ya mwenye duka anachukua hatua kwa yule aliyempa kazi ya kuuza duka.